Zaidi katika Penalty Box leo kwa udhamini mkuu kabisa, nakwambia usichukulie poa, unategemewa, nyumba ni choo. Ambaye nakuonyesha Penalty Box, mimi naitwa Kalonga Kasati. Usajili kwa upande wa Yanga unazungumziaje bwana?
Usajili kwa upande wa Yanga ndo timu yetu bwana, tusema kweli sasa hivi kifedha kidogo tumeyumba. Kusema kweli tumeyumba, ndio maana Simba wanatuonea hivi kutuchukulia wachezaji wetu, tukitaka mchezaji wao wanachukua.
Bwana, hivi ni kweli yani?
Sisi hatuwaonei, sisi tunaangalia ubora wa mchezaji. Mchezaji akiwa mzuri sisi tunamchukua, tunamleta pale, anapiga kazi.
Kwa sababu ya vile vyao vya Mo Dewji hivi. Wanatuonea, ila nadhani tutakaa vizuri.
Na nyinyi si mna fedha kutoka GSM?
GSM na kwa mimi mtazamo wangu naona bado hajatulia. GMO kachukua timu kabisa ile moja kwa moja, yani kama kaimiliki kila kitu anafanya yeye. GSM kama wanagusagusa. Sasa kugusagusa ni kubaya. Kama timu amua kuchukua moja kwa moja wachukua wamiliki wao yote. Ndio maana natokea Morrison, mkataba mbovu nini, wapigaji wengi pale. Kwa sababu haiwezekani mchezaji unasema umemsainisha kumbe hujamsainisha. Mnatuletea magumashi.
Kwa hiyo inawezekana hata ya Kisinda Mukoko ikawa labda ni mambo kama yalitokea kwa Shishimbi pamoja na Morrison.
Mimi ninavyoona pale watu wanataka kuipiga hela nani GSM, maana yake wanataka walete mzigo wao, wao ndo wanunue. Sasa GSM akinunua mwenyewe ile bwana msainisheni, wanaleta magumashi. Mimi nikisema kwamba inatakiwa GSM kama unaamua ichukue timu moja kwa moja.
Kwa timu yangu ya Yanga ya msimu huu, nachoshukuru mabadiliko ni makubwa sana. Na tuna imani tutafanya vizuri. Kuto kuwepo kwa kocha au kuto kutambua washabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba kutambua kocha gani anakuja Yanga, mimi naona sio suluhisho. Sawa? Tuangalie wana Yanga, tuungane, tusibomoe timu yetu, tuungane. Je, mimi nachoshukuru usajili uliofanyika kwanza wa ndani ni usajili mzuri tofauti na mara kwanza. Sawa? Na imani usajili wa nje ambao unamalizika sasa hivi katika wachezaji wa saba ambao tuliotambulishwa uwezekano wakaja, na imani ni wazuri.
Ukiangalia hivi vilabu tumeona Yanga wanaweza kusajili, lakini Yanga mpaka sasa hivi hawana kocha. Kila mwalimu anapokuja anakuwa na falsafa yake ya masuala mazima ya mpira. Mwalimu mwingine anaweza kaja akaona wale wachezaji hawana nafasi katika masuala mazima mfumo wao wa kucheza. Inaweza kagharimu hii Yanga katika namna ya usajili wao.
Itawagharimu kwa kiasi fulani kutokana na kwamba mwalimu anatakiwa aandae timu kwa muda mrefu. Aidha kwa mfano hata kama mwezi hivi. Lakini sasa hivi wanafanya usajili na ni mzuri, lakini sasa mwalimu mpaka sasa hivi hayupo, na uongozi leo nimesikiliza kwenye vipindi vya michezo wamesema kwamba wanamleta kocha weekend au wiki inayokuja mwanzoni kwenye Jumatatu. Sasa anapokuja pale anakuwa imebakia kama wiki moja ligi kuanza. Hiyo combination ya timu ataitengeneza saa ngapi? Timu itaungana saa yani muda gani? Umeona eh? Kwa hiyo inaweza ikawa shida kidogo.
Usajili ambao umefanyika Simba wanaweza kupambana kuhakikisha kwamba anaweza kuipeperusha bendera yetu wasije katoka kama hatua za mwanzoni kabisa kama ilivyotolewa dhidi ya UD Songo msimu uliopita.
Kwa msimu huu nahisi tuna uwezekano wa kusogea. Unajua kutokana na nini? Msimu uliopita tulitoka kubomoa timu, tulibomoa timu kwa kikasi kwa wachezaji wengi sana. Umeona, tukaja tukaleta wachezaji wengi, tumeingiza wachezaji wengi kwenye timu, alafu ile Champions League ikawa imewahi sana kuanza. Yaani kabla ligi yetu haijachanganya, Champions League ikawa lakini kwa sasa hivi unajua Simba sisi tumefanya kuongezea tu wachezaji. Lakini timu ilikuwa bado iko bora, iko fresh. Kwa wachezaji wote yani ule uwiano tayari ushaka, ile combination kila kitu fresh.
Kwa usajili unaofanya kwa safari hii, Yanga ipo vizuri kushinda Simba.
Tumeona kama GSM wanaweza kuinvest hela nyingi sana kuhakikisha kwamba Yanga iweze kusimama. Faida yao inaweza karudi kupitia usajili ambao wanaendelea kufanya.
Kwa kile wanachoanza kukifanya na wanapoelekea katika kufikiria kitu cha kuitengeneza Yanga waanza vizuri, ikae vizuri kwa kuleta wachezaji wazuri, lete mwalimu mzuri. Baadaye inawezekana wao wakapata faida, si kwa kuifikiria leo, labda kwa kuifikiria kesho.
Unazungumziaje watu wanaposema nyumba ni choo?
Mimi naitwa Emmanuel John Tadeo. Ni mwenyekiti wa umoja wa madereva External. Katika ahadi zangu zote niliwaahidi kwamba nitahakikisha wanapata choo. Nadhani choo kinakaribia kupatikana kwa sababu uchaguzi na uongozi nilipata juzi tu. Kampeni zangu nilitanguliza choo kwa sababu naamini choo ndio kitu bora sana. Nawashauri sana ndugu zangu wanachama wenzangu, choo, nyumba bora ni yenye choo kizuri. Ukijenga nyumba nzuri ghorofa kiasi gani, kama ina choo ni bure.
Tumeweza kujadili masuala mbalimbali ya masuala mazima ya kimichezo, ambao kubwa zaidi tuko tunaangalia usajili uliofanyika katika hivi vilabu vikubwa. Anazungumzia Simba pamoja na Yanga, nani ambao ameweza kufanya usajili wa tija zaidi kuzidi mwenzake, na umeweza kuwasikia wadau hapa, wadau wangu kutoka Ubungo External, na umeweza kuzungumzia mambo yanavyoenda. Wadhamini wakuu wa Penalty Box ni
Usichukulie poa, unategemewa.
By nature.